Karibu mtazamaji wa Fahari Yetu. Leo tuko hapa visiwani Unguja tukiangalia kampuni ya ujenzi wa miundombinu ya barabara pamoja na majini ya Coastal Dredging, ambayo nayo pia ni mojawapo ya makampuni kati ya kampuni hii ya Bakhresa Group. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Coastal Dredging Company, kampuni inayojihusisha na ujenzi wa miundombinu ya barabara na maji, ni mojawapo ya makampuni yaliyo ndani ya Bakhresa Group. Kampuni hii imegawanyika katika maeneo mawili, mojawapo ni upande wa barabara na nyingine ni upande wa miundombinu ya maji. Leo hii tunaangazia upande wa miundombinu ya barabara ambapo mtendaji mkuu anatueleza historia ya kampuni hii.
Kampuni hii imeundwa mwaka 2013. Ni moja kampuni ambazo zinamilikiwa na mzawa au mzalendo Sheikh Said Salim Bakhresa. Na kampuni hii imesajiliwa kama class 1 au daraja la mwanzo kwenye bodi ya wanasema ZCRB, Zanzibar Contractors Registration Board. Na kwa nini iwe daraja la mwanzo? Tuna vigezo ambavyo vilivyotupelekea sisi kuwa daraja la mwanzo: rasilimali watu wakiwemo mainjinia ambao wenye uzoefu mkubwa wa muda mrefu na wenye taaluma kubwa kwenye tasnia hii ya miundombinu. Vile vile tuna timu nyingine ya surveying team ambayo ina survey upande wa baharini pamoja na nchi kavu na zina vifaa vyake vya kisasa kabisa. Tuna timu ya material engineers vile vile ambao wana monitor quality ya material ili kupata good end product. Vile vile tuna mechanical engineers ambao wenye uzoefu mkubwa kwenye heavy equipments. Vile vile tuna operators ambao wana operate heavy equipments hizi tulizokuwa nazo pamoja na mitambo tulionayo. Hawa wote tulionao hapa niliowataja ni wazawa wa hapa hapa Tanzania. Jambo la pili linalopelekea sisi kuwa daraja la mwanzo ni mitambo tulionayo na mashine tulizonazo. Tuna mashine za aina nyingi za kutengenezea barabara kuanza level ya kifusi mpaka lami. Tuna doza za kutosha D8, D9, D6, tuna graders za kutosha, tuna excavators za kutosha, na hizi excavator tuna tani 20 mpaka 50. Tuna roller za kutosha, na kwa upande wa lami vile vile tuna mashine za kutosha kama vile tire rollers, tuna paver za kutosha, tuna mtambo wa lami, mtambo ambao unazalisha tani 100 hadi tani 120 kwa saa. Ni mtambo wa kisasa wenye teknolojia ya kisasa kabisa na ni rafiki na mazingira. Mbali na hiyo mtambo wa lami, tuna crusher yetu ambayo inasaga mawe kupata kokoto na ina uwezo wa kuzalisha tani 200 kwa saa.
Pamoja na kazi mbalimbali, kampuni hii imefanikiwa kufanya kazi za makampuni ya Bakhresa ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara za Fumba na hoteli yenye hadhi ya nyota 5 ya Verde.
Tulianza mwaka 2015 kuwafanyia kazi na walitupa kazi ya kusafisha kwanza bush clearance, then tukaweka level na tukaanza kuwatengenezea miundombinu. Tuliwatengenezea miundombinu ya takriban kilomita 20 ya kiwango cha lami. Mbali ya hiyo, tuliwatengenezea vile vile drainage system ambayo inamwaga maji yake baharini. Mbali ya hayo, tuliwatengenezea vile vile service ducts ambazo zipo underground zitazopitisha pipe zote na cable zote. Hakuna cable yoyote iliyopita overhead, yani kwa juu, ni zote zipo underground. Na lami tuliotengenezea ni lami ambayo ina level ya kimataifa. Hata ukiangalia thickness yake ni kubwa 8 cm. Hii ni requirement ya mteja mwenyewe anavyotaka na design anataka yeye. Kwa hiyo tumewatengenezea lami nzuri na tuliwatengenezea lami ya AC20 ambayo inaweza kuhimili uzito wa chombo chochote. Mradi wetu wa pili ni Verde Hotel, ni moja ya hoteli ambayo inamilikiwa na mzee wetu Sheikh Said Salim Bakhresa. Walitupa kazi ya kuwatengenezea miundombinu au barabara kiwango cha lami sehemu ambayo walifukia bahari, na tuliwatengenezea kiwango cha lami ambacho kizuri na kiwango cha kisasa kabisa.
Kwanza tulipofika ile eneo lilikuwa ni pori, pori kabisa kwa kweli. Kwa hiyo kazi ya kwanza kwa ajili ya barabara ni kufanya clearance, baadaye tukachukua detail survey kwa ajili ya kudesign horizontal alignment na vertical alignment. Baadaye ndo tukaanza kwa baada ya design tuka implement design. Kwa kuna sehemu nakata, sehemu najaza, na bahati nzuri ardhi ya Fumba yote ni coral area, kwa hiyo hatukuwa na shida ile jaza sana kata sana. Kwa hiyo ni kwa ajili tu kuweka mazingira sawa, barabara iwe nzuri. Baadaye tukaanza kuimplement, na tulichofanya cha kwanza kabla hujakata, kuna material engineer inabidi kwanza kaja akachukua ka collect data kwa ajili ya kwenda kufanya kuangalia strength ya material tulionayo. Kwa hiyo zimepelekwa maabara za serikali, tunao material engineer. Kwa hiyo tumechukua udongo ambao sehemu kubwa ni mawe, yani ni kifusi cha aina ya mawe. Kwa hiyo tumepeleka maabara, kimetestiwa na tukaona quality yake ni nzuri na tukaanza kufanyia kazi. Kwa hiyo tukaweka layer ya kwanza, layer ya pili kwa kufuata level zilizodesigniwa mpaka tumemaliza. Baadaye kazi ya kifusi ya gravel imeisha, inachofuata sasa ni lami. Kwa hiyo ikaandaliwa lami, na bahati nzuri lami ya kwetu sisi tunaenda ile wanaita AC14, yani aggregate size maximum ni 14 mm, na ndio ukikuta lami yetu ni nzuri, haina mawe mawe makubwa na strength ni kubwa. Kwa hiyo uzito wa barabara hata magari ya tani 50 yanaweza kupokea.
Waje waangalie reclamation iliyofanywa kule wapi Verde, pale palikuwa bahari pote. Wewe nafikiri unakumbuka palikuwa bahari imejazwa. Sasa pamekuwa kama pana mji, pana mahoteli, pana ma water park, kuna barabara zile, kuna zile marinas. Ilikuwa hakuna kitu pale, ilikuwa maji yakitoka panakuwa mawe matupu.
Uzoefu na umakini katika kazi ukapelekea kupata kazi nyingi zaidi, ikiwemo miradi mbalimbali ya serikali.
Serikali iliona kazi yetu tunayofanya ni nzuri, ikaamua kutualika katika kinyang'anyiro cha zabuni, na kwa bahati nzuri tulishinda zabuni hiyo. Ya mwanzo ilikuwa ni kilomita 3.8 ya Kitope Kinduni ambayo iko kaskazini Unguja na Bububu Sharif Musa ambayo iko mjini Magharibi. Na barabara hiyo ilikuwa na changamoto nyingi sana, kama vile kulikuwa na michirizi ya maji mingi sana, kwa hiyo wananchi walikuwa wakipata changamoto ya kupita. Kwa uzoefu wetu sisi na utaalamu wetu tulikuwa tunao, wataalamu wetu tulikuwa tunao, tumeweza kutengeneza madaraja na sasa hivi wananchi wanapita kwa uzuri kabisa.
Vifaa vya kisasa na wataalamu pia nayo ni muhimu sana katika kuzalisha bidhaa zenye ubora, lakini pia utumiaji wa malighafi zenye kiwango ni njia mojawapo pia.
Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba tuna crusher ambayo tunazalisha kokoto, na hizi kokoto huwa tunatumia zaidi kwa ajili ya miradi yetu ya barabara pamoja na nyumba, na vile vile kutokana na ubora wa jiwe hili, kwa hiyo kuna watu vile vile huja kununua, kuna miradi wanatumia vile vile kokoto hizi. Ila tunapata changamoto katika kutoa ile jiwe au kuweka level. Kwanza hatuweki shimo, hatuchimbi shimo. Mawe ya huku yako level zaidi ya mita 1 mpaka mita 2. Kwa hiyo ni kazi yetu kuweka level, kutoa jiwe lililokuwa juu. Tutapata changamoto, jiwe ni gumu, lakini kwa ubora wa mashine zetu tunafanikiwa kumaliza kazi zetu kwa uzuri na kwa wakati mwafaka.
Kikubwa vifaa vya kufanyia kazi za barabara tunavyo vya kutosha zaidi, maanake tuna greda za kutosha, excavator, doza zote za kutosha. Kwa hiyo tuna kwa ajili ya hiyo ni kwa ajili ya kazi za earthwork, lakini wakati wa lami tuna mtambo wa lami tuko nao hapa hapa wenyewe, na vifaa kwa ajili ya lami, peva tunazo za kisasa kabisa, zinatumia sensa. Kwa hiyo hata ukiangalia barabara yetu ile rideability ni nzuri, unaweza ukatembea umeweka chai pale kwenye dashboard ya gari yako bado haimwagiki. Kwa hiyo maana yake ile rideability ni nzuri kwa sababu ya vifaa tunavyotumia vya kisasa kabisa. Na
Kwanza usalama wa mashine tunajaribu kutizama kwa kina zaidi, kwa sababu isije ikatokea tatizo ikaleta gharama kubwa kwa mfano kampuni. Kwa hiyo sisi binafsi na mimi mwenyewe binafsi huwa napitia mara kwa mara ili kuokoa gharama, amini kuokoa gharama ambazo sio kwa lazima. Na huwa nawafuata mafundi kama fundi mkuu Paulo, namfahamisha kwamba tuna tatizo lolote, anaponiambia mimi na mimi huwa nafuatilia na kuambia wahusika kwa ajili ya kuleta spare haraka.
Na hapa ni kitengo cha utengenezaji mashine, yani mashine yote kwenye hii sekta yote ya kampuni hii ya Coastal Dredging inapokuwa na matatizo sisi ndo tunashughulikia. Na service zetu huwa ni kila inapofikia muda wa service ndo huwa tunazifanyia. Okay, kuna zile matatizo mazito kwa sababu kwenye mawe mashine huwa inakufa sana, lakini kija spare huwa tunazisolve zote, hatuna shida, yani kazi inaenda vizuri tu.
Changamoto kazini ni mojawapo ya chachu katika ufanisi, ambapo upatikanaji wa vipuri kwa wakati nayo ni changamoto.
Kama construction company tuna changamoto moja kubwa ya spare. Tunapata changamoto ya spare kwa Zanzibar au Tanzania, kuna spare nyingi tunakuwa hatupati. Kwa hiyo tunaagizia nje ya nchi au nje ya Tanzania. Na
Labda naweza nikasemea wakati mwingine ardhi ya huku kuna ma cavity zile, kuna mapango. Kwa hiyo inabidi mkikutana na pango mnalichimba eneo kubwa kwa ajili kuanza kujaza sehemu yote. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa, lakini vinginevyo tulienda tu vizuri, material tunayapata karibu, maeneo haya karibu. Kwa hiyo hatukuwa na changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatuzuia kufanya kazi zetu.
Changamoto moja moja tunazipata upande wa hapa Zanzibar kutokana na spare ni shida kidogo. Tunachukua toka Dar es Salaam, na pia Dar es Salaam kama inakuwa shida tunaagiza toka nje. Ndio changamoto kubwa, lakini vinginevyo alhamdulillah tuna uongozi strong, tunashirikiana vizuri na kazi inaenda vizuri zaidi.
Unaweza kuta kwa vile tunaweza kusubiri spare kutokana na inaagiziwa, basi mashine itachukua muda. Unaweza kuta huku inahitajika kwa nguvu zote. Sasa hizo ndo changamoto, challenge kubwa ambayo tunakutana nazo.
Serikali nayo imetoa kipaumbele katika uboreshaji wa miundombinu ya barabara na majengo, ikiwa ni mkakati wa serikali kuhakikisha barabara zinajengwa kwa kiwango cha lami.
Hapa mjini peke yake tunajenga kilomita 100.9. Na katika barabara hizi za mjini sasa hivi unaweza ukaona vurugu kidogo, barabara zinajengwa, kuna huku vumbi, lakini zitakapokamilika huu mji utabadilika kweli, kwa sababu huduma za barabara tunazozijenga ni kwamba lazima tuwe na sehemu ya wapita kwa miguu, na kuna baadhi ya barabara zitakuwa pia cyclist, waendesha baskeli watakuwa na lane yao, magari. Barabara nyingine zitakuwa dual kwa maana njia nne, barabara nyingine kutegemeana na space zitakuwa njia moja. Lakini pia tutahakikisha kila barabara inakuwa na misingi ya kutolea maji, kwa sababu moja ya kuharibika kwa barabara kwamba ikiwa haina misingi ya maji barabara inaharibika kirahisi. Lakini pia kutakuwa na landscape, bustani, lakini pia taa za barabarani. Na hizi mnaziona za sola, lakini ni taa ambazo tumezichagua maalum zinazohakikisha kutoa mwanga wa kutosha kwa mujibu wa zilivyokuwa programmed. Kwa hivyo hizo nazo zinajengwa, na kwa mara ya kwanza hapa mjini Unguja tunajenga hizi barabara za juu kwa maana flyover. Flyover number 1 ipo pale Mwanakwerekwe, ambayo hiyo itaondosha sana msongamano. Pale palikuwa na msongamano sana, hasa wakati wa asubuhi na wakati watu wanaporudi kazini, jioni jioni panakuwa hapatamaniki. Itapunguza hiyo, na tunatarajia flyover ile itakamilika mwezi wa Januari, ile number 1. Number 2 tunatarajia itakamilika mwezi wa Mei mwakani. Kikamilika hiyo, tunahisi kwamba huduma za usafiri katika mji wa Zanzibar zitaimarika. Lakini Mheshimiwa Rais pia alitaka barabara zote za vijijini nazo zijengwe kwa lami. Kwa tuna mradi sasa hivi wa kujenga barabara kilomita 275.9 zinaendelea kujengwa. Hapa Unguja tu tuna kilomita karibu 140 nukta, na Pemba tuna karibu kilomita 134 za barabara za ndani nazo zinaendelea kujengwa. Kwa hivyo kwa ujumla tuna barabara nyingine hizi kuu ambazo zitafanywa upgrade karibu kilomita 277.7.
Mikakati ya kuwawezesha wakandarasi wa ndani wazawa nayo ni muhimu, ambapo serikali imesema ni njia mojawapo ya kuwajengea uwezo.
Mbali ya kwamba tunajenga barabara hizi, na hii si kwa Zanzibar tu, ni kwa Tanzania nzima, kwa sababu tulikuwa pia na vikao na wakandarasi wetu wa ndani. Tulifanya vikao vya pamoja. Mheshimiwa Bashungwa alinialika katika vikao hivyo.
Na lengo letu likawa ni kwamba mbali ya kutumia wakandarasi wa nje, wakandarasi wazawa nao tuwatumie. Na lengo letu nini? Ni kujenga uwezo wao. Kujenga uwezo wao. Hatutategemea wakandarasi kutoka nje milele. Ni lazima ifike mahala uwezo wa ndani ujengwe, na ukijengwa uwezo wa ndani tunaweza sasa tukafikia mahala pa kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo tuna mikakati hiyo, na hata sheria zetu pia zinaruhusu wakati mwingine kuwa na upendeleo maalum kwa baadhi ya kazi kuwapa wakandarasi wa ndani. Sasa mimi nishukuru kwamba Coastal Dredging ni kampuni nayo nzuri naifahamu, na tunafikiria kuwatumia katika maeneo mengi sana, kama ni kampuni ya wazawa, kampuni ya kizalendo, kazi hizo ambazo wanazimudu wanaziweza ni lazima wazifanye wao.
Mikakati mingine ni pamoja na kupanua wigo katika kukamata soko la Afrika, lakini pia kuendelea kushirikiana na serikali katika kuendeleza nchi.
Kwa sasa tupo Tanzania, ila tuna mpango wa Coastal Dredging Company Tanzania Limited ikue zaidi ya hapa, tutoke zaidi ya Tanzania tuende East Africa na Afrika kwa ujumla. Sisi kama Coastal Dredging Company Tanzania Limited tunaunga mkono jitihada zinazochukuliwa na serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuijenga Zanzibar yetu pamoja na Tanzania kwenye sekta ya miundombinu. Na kama inavyojulikana, miundombinu sio kurahisishia tu jamii usafiri, bali inakuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo kama sisi sekta binafsi tunashukuru vile vile serikali kwa mashirikiano yao wanayofanya pamoja na sisi wawekezaji binafsi.
Waje waangalie wenyewe wajionee, na tunaweza kuchukua kazi nyingine za aina yoyote na tukaweza kuwazifanyia kazi, kwa sababu tuna uwezo wa vifaa na uwezo wa watendaji.
Uwiano na weledi wa kazi katika ajira hapa Coastal Dredging ni muhimu sana, kama anavyoeleza meneja rasilimali watu.
Kampuni yetu imejitahidi sana kusaidia kwenye swala la ajira, hasa kipindi tunachokuwa na project. Katika swala zima la ajira kwetu sisi tunazingatia zaidi weledi wa wale watu ambao wanakuja kuomba. Hilo swala tunalizingatia kwa lengo kubwa la kufikia malengo ya kampuni yetu kuweza kutoa huduma zilizokuwa bora zaidi. Na kwa upande wetu kwenye kuajiri pia tunazingatia uwiano baina ya wanawake na wanaume. Hilo swala tunajitahidi sana kuliangalia katika nafasi ambazo tunaamini hata tukiweka mwanamke kazi itafanyika kama kawaida, zaidi ni weledi wake katika majukumu yake.
Lakini pia mafunzo maalumu ya usalama kazini hufanyika kila wakati.
Kuhusu swala la usalama, naweza nikasema ni kipaumbele chetu pia, kwani tunajitahidi sana kuhakikisha mazingira ambayo wafanyakazi wetu wanafanya kazi yako salama na wao pia wako salama kwa kutumia vifaa ambavyo vinatakiwa kulingana na mazingira ambayo wanafanya kazi. Asilimia kubwa tuna safety kwa wafanyakazi wetu, lengo ikiwa ni kuepusha madhara yoyote yatakayotokana na mazingira ambayo wanafanyia kazi, kwa sababu maeneo yote ya kazi yanahusisha vitu vya ajali ajali, sababu tuna sehemu ambapo tunachimba mawe, tuna sehemu ambapo tunachoma lami. Kwa hiyo mazingira hayo, swala la usalama kwetu tunalipa kipaumbele sana.
Ndani ya kampuni hii ya ujenzi wa miundombinu, malighafi pia ni muhimu, kwani kipo kitengo maalum cha kusaga mawe na kuzalisha kokoto kwa kutumia mashine za kisasa na imara kusaga mawe ya kila aina.
Primary ni inachukua yale mawe ambayo ni makubwa ambayo yanatoka Kwale, yanaletwa kumwagwa mle ndani. Baada ya hapo ile inayapunguza, alafu ndo yanaenda secondary. Baada ya hapo yanaenda tertiary, tertiary yanaenda kwenye skrini, ndo tunaanza kutoa kila size tunayohitaji. Tofauti wake ni kwa sababu linatoka juu, sio chini, kwa mazingira ya hapa Unguja. Kwa hiyo unakuta kama ni la juu linakuwa liko bora zaidi kuliko lile linalotoka chini. Kwa siku, kwa saa moja tuna produce Tani 200 kwa siku, kwa masaa 8 ni kama 1600.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu makampuni haya yanasifika sana kwa teknolojia ya hali ya juu. Sasa leo hapa Coastal Dredge katika eneo la ujenzi wa miundombinu ya barabara, ni teknolojia gani ambayo inatumika hapa?
Tukishaweka programu zetu kuanza kupika lami, tunaanzia kwenye hot bin hapa material. Load inalisha hapa, kuna conveyor belt hizi hapa. Hizi hapa, hizi hapa. Zinaleta hapa kwenye conveyor ndogo. Tunakuja hapa, hii inaitwa dryer, hot dryer. Hapa hii hapa, hii alama hii kuna moto utawaka hapa. Ikishamaliza kuchoma material hapa inayashusha hapa kwenye hizi hot bin hapa. Ikishamaliza kwenye hot bin inakuja, hii ni scale inapima. Nikasema tio naingia kwa kupima hapa. Ikishatimia kilo 1000 inashusha hapa. Hii tunaita skip. Ikitoka hapa inaleta kwenye mixer hapa. Ikishatoka kwenye mixer, hii ni tenki ya lami. Ikishamaliza kupima na hiyo tenki ya lami inaleta hapa. Hii tunaita scale bitumen. Ikitoka hapa inaleta hapa. Inachanganya kwa sekunde 21. Kimalize inashusha kwenye gari kwa ajili ya kwenda site. Kwa hiyo mashine yetu ni teknolojia ya kisasa ambayo vumbi lake linalochujwa kutoka hapa linakuja hapa kwenye hizi scales, tunalitoa nje kwa kutumia maji ili kupunguza ile vumbi ambayo kwa automatic. Na exhaust na yenyewe tuna haina effect ambayo inaweza kufanya kazi kwenye mazingira yoyote ambayo haina effect yoyote. Huu mtambo wetu katika operation ya production una teknolojia yake iko vizuri zaidi. Una operator mmoja wa kwenye kibini na kibarua wanne. Alafu uko sensitive sana kwenye tatizo. Likitokea tatizo kama hiki kikileta tatizo kwenye kupima itakuonyesha sensor alarm. Hii hapa ikileta bana ikizima itakuonyesha alarm. Material kama hayaji utaona imekuletea alarm. Kwa hiyo zote ukishamaliza kuseti kila kitu kinaenda automatic.
Na katika kipengele hiki cha mfano wa kuigwa leo hapa Coastal Dredge, lakini katika upande wa miundombinu ya barabara, nani mfano wa kuigwa? Ali Harun Ali, afisa mtendaji mkuu wa Coastal Dredging, kijana msomi, ndio mfano wetu wa kuigwa kutokana na jitihada alizoweka katika kusimamia eneo hili la barabara. Amewaasa vijana kutojibweteka, wajielimishe na kuchapa kazi, bila kusahau uaminifu ambao ndio ngao muhimu kazini.
Kama kijana, napenda kuwashajiisha vijana wenzangu, kwanza watafute elimu, kutokana na dunia sasa hivi inabadilika, inakwenda kiteknoloji zaidi. Bila elimu hawatoweza kufanya kitu. Kwa hiyo vijana, elimu ni muhimu sana. Mbali ya elimu, mnapopata majukumu, mnapopewa responsibility za kazi, lazima muwe waaminifu, wachapa kazi. Hilo ndio muhimu sana kwa vijana wenzangu na nawashajiisha waendelee kufanya hivyo. Asante.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa hapa visiwani Unguja tukiangalia kampuni ya ujenzi wa miundombinu ya barabara pamoja na majini ya Coastal Dredge, ambayo nayo pia ni mojawapo tu ya kitengo katika makampuni haya ya Bakhresa. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Shukran, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @official BakhresaGroup.